Yes. Kwanza ndo mwanadamu ambaye najua Patrick Mwenda ana matatizo kuliko nyinyi waandishi wa habari.
Ana matatizo kuliko?
Mimi ndo najua Patrick Mwenda ana matatizo kulikoni nyinyi waandishi wa habari.
Matatizo gani?
Laiti waandishi wa habari mngekuwa mnajua, mngetuambia kwa nini Patrick Mwenda mpaka hivi sasa haonekani kwenye timu yake. Hamsemi. Wako waandishi wa habari mnaishi kimahaba, lakini kumbukeni Patrick Mwenda ni Mtanzania na ana haki ya kutetewa haki yake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zilizopo ni kwamba aliondoka kambini.
Na bahati nzuri mimi sitaki kuzungumza hilo sana. Nimeshazungumza na mwandishi mmoja mkubwa katika bara la Afrika. Nimempa evidence na ushahidi. Kwani na subira atazungumza, ushahidi utawekwa wazi.
Tunaomba na sisi.
Leo hii baba mlezi wa Patrick Mwenda akizungumza ukweli anatishwa na wanasiasa, anatishwa. Na mimi mwenyewe kwa sababu kuna vitu nafikiria, na ndio maana nikamwambia, kwa sababu yule ni mwandishi mkubwa kwenye bara la Afrika, nikamwambia evidence hizi nenda kazungumze, mtaziona barua za kusimamishwa na barua za shutuma zipo.
Wanasiasa hapo wameingiaje?
Wako baadhi ya waandishi jana wamelambishwa asali, wamegeuka. Guys, nyakati zitafika, ukweli utaonekana. Hakuna mwanadamu yoyote anaweza kuficha ukweli katika nchi hii.
Kwa maana hivyo ni kama Mwenda mpaka hivi sasa ni kama klabu ndio inamuonea zaidi hivi sasa.
Wewe mwandishi unafuatilia mpira? Unafuatilia mpira?
Ndio.
Una muda gani ushamuona Patrick Mwenda kwenye timu?
Muda mrefu sijamuona.
Mshawahi kumtafuta kwenda kumuuliza kwa nini hatukuone kwenye game?
Zilizopo ni kwamba yeye aliondoka kambini baada ya kuwa anaonyesha performance mbovu.
Nasema hivi mwandishi, nisikilize.
Mechi mbili za mwisho.
Mshakwenda kumtafuta Israel Mwenda na kwenda kuuliza kwa nini haonekani kwenye game? Mshakwenda kuhoji kwenye management ya Yanga kwa nini mchezaji wenu haonekani kwenye game? Mshaenda?
Dakika za mwisho ndio akawa haonekani.
Nimesema mmekwenda sawa, haonekani. Ninyi waandishi wa michezo kazi yenu nini endapo mchezaji msipomuona?
Tumejaribu kufuatilia ni kwamba alihusishwa pengine na upangaji wa matokeo. Baada ya kuwa
Alihusishwa na nani?
Yeye ndo moyo wake ulimhukumu, nafsi yake.
Kwamba
ndo akaamua kuondoka kambini.
Inakubalika kweli dhahiri shahiri mchezaji aondoke kambini kiholela? Waandishi fanyeni kazi yenu.
Baada ya kuwa anajitathmini kwamba
Nasema hivi, waandishi fanyeni kazi yenu. Na leo tunawatuma, Tunakupeni homework waandishi.
Basi tuambie.
Njoeni na tafsiri sahihi. Maana mnapotuambia kaondoka kambini, baba yake mlezi aliposema ana barua, nani mkweli?
Baada ya kuwa ameondoka barua ndio ikapelekwa.
Waandishi fanyeni kazi yenu. Nendeni mkabalansi story. Nendeni Yanga, nendeni kwa Israel Mwenda. Mnaona shida gani? Leo mnategemea mpaka mwandishi mkubwa kwenye bara la Afrika aseme na nyinyi ndio mkadukue? Guys, sisi tuna focus kwenye timu yetu.
Haya, wakati mna focus kwenye timu yenu, hapo jana BMT wametoa taarifa kuhusiana sasa, wanaomba viongozi wa Simba watumie katiba mpya ambayo imerekebishwa mwaka wa 2026. Bila shaka umeifuatilia na umeisoma pia.
Yes, nimeiona.
Unazungumziaje?
Mimi nafikiri ni jambo la kikatiba, ni jambo la kikanuni, ni jambo la kisheria. Sitaki kuzama hapo, lakini wanasimba wanahitajika wasome alama za nyakati.
Si ndio muda sahihi?
Wanasimba wanatakiwa wajue kwa nini mwaka wa 5 tupate ubingwa kwenye nchi hii. Haiwezekani Simba ina focus kwenye ubingwa, watu wanajipanga na kuleta taharuki kwenye Simba. Jana vimetoka vitu viwili kwa wakati mmoja, jiulize kwa nini?
Vitu viwili kwa
Saa 9 inatoka listi ya Simba, saa 9 inatoka taarifa kwa umma kutoka baraza la michezo. Wao unategemea pale watu wa Simba wanahitajika wa focus kwenye nini? Na kwa nini taarifa hiyo mnaileta wakati Simba inakwenda uwanjani kwenda kucheza?
Hauifurahii taarifa hiyo? Kisugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Bwana, kwanza hongereni kwa mchezo wa dhidi ya Pamba Jiji kule jijini Mwanza, CCM Kirumba. Moja ya uwanja ambao umekuwa ukiwapa nyakati ngumu ni uwanja wa CCM Kirumba. Umeibuka na ushindi wa goli 2-1. Pengine ulikuwa mchezo wa namna gani?
Kwanza lazima nikiri kwamba tupokee, tuseme asante, lakini kikubwa kwa nafasi na fursa nayokuwa nayo. Kwanza nichukue nafasi hii nikiwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Simba kwa namna ambavyo wamejitoa, kwa namna ambavyo wamepambania nembo ili kuhakikisha kwamba tunapata point tatu dhidi ya Pamba Jiji. Mechi haikuwa rahisi na wala mechi haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa na ushindani mkubwa kwa sababu kwanza ukiangalia historia ya Simba na Pamba, Walipokutana katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza panachimbika. Kwa hiyo wachezaji wa Simba walisimama kwenye dua, walisimama kwenye sala, walikwenda kupambana na inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata point tatu. Lakini binafsi nichukue nafasi hii pia niupongeze management ya Simba ambao wako Mwanza wanaipambania timu ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Lakini kimsingi yote kwa yote lazima tuwapongeze pia mashabiki wa Simba ambao walijitokeza kwenda kusupport timu. Otherwise yote kwa yote ni jambo jema, kuna namna ambavyo tunaendelea kukusanya point katika kanda hizo.
FVS ni kama imeleta sintofahamu kwa upande wa mashabiki wa Simba, hata Clatous Magori pia tumeona akizungumza, pengine ni kama haiwatendei haki wana Simba.
Mimi nafikiri kwamba hiyo kauli uliyotumia sio sahihi kusema kwa upande wa Simba. Imemhukumu kila mmoja ambaye anastahili kuhukumiwa na itaendelea kuhukumu kwa kila mmoja ambaye anayekosea na kuvunja kanuni za mpira. Mimi nafikiri mmemsikia mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Clatous Magori ameongea vizuri tu. Amesema kuna sababu na kuna haja ya kwenda kuandika barua. Kuna namna ambavyo kila alichokiandika tusubiri nini ataandika kuelekea Swala si mapema.
Imekuwa mapema sana Kisugu.
Swala nia na madhumuni ni kuboresha. Shida nyinyi waandishi ni tafsiri ambayo mnaichukua. Yawezekana Magori ameona katika kile ambacho kinachofanyika kuna vitu vinahitaji kuboreshwa. Vizuri kwa maana kwa vizuri zaidi na vile ambavyo vinaonekana vina mapungufu kuondoka kwenye mapungufu kuingia kwenye uzuri. Leo tumeona toka imekuja klabu yetu tumepata kadi mbili kupita kwa wachezaji dhidi ya Kagera Sugar na dhidi ya Pamba Jiji. Mimi kama Kisugu sitaki kujadili sana katika hicho kwa sababu kiongozi wa Simba, msemaji wa Simba ameshalizungumza hilo. Nafikiri amezungumza kwa uwanda mpana sana. Na amezungumza, mimi naamini kwamba ujumbe wake umefika kwa wachezaji. Tunatamani kuona namna ambavyo kila tunavyocheza wachezaji wetu wanakwenda kutimia na kwenda kuipambania Simba. Otherwise nafikiria wachezaji ni binadamu kama wachezaji wengine. Pale ambapo walipofanyiwa wao makosa, kuna haki ya msingi wa wale ambao wanafanya makosa kuhukumiwa. Kwa hiyo pale ambapo wao walipofanya makosa, walipofanyiwa makosa, endapo hakuna maamuzi yoyote yanakwenda kuchukuliwa, wale binadamu lazima ghadhabu na zinafanyaje? Zinawapanda. Lakini Ahmed amezungumza vizuri, nampongeza sana. Na mimi sina sababu ya kujadili katika hilo kwa sababu msemaji amefanyaje? Ameshasema. Lakini pia tuendelee kuwasisitiza wachezaji wa Simba. Lazima wasome alama za nyakati. Nyakati gani tupo kama Simba Sports? Leo hii niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Tuna vita kubwa Simba katika mpira nchi. Yako mambo ambayo ukikaa ukitafakari binadamu wa kawaida huwezi ukayapatia majibu. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii, technical bench likae na vijana lizungumze kana kwamba msemaji wa Simba alivyozungumza.
Hii ni dhahiri kwamba wachezaji wa Simba nidhamu yao ni kama ipo chini, ukiangalia mara mbili mfululizo zinatoka.
Tafsiri iko hivyo. Tafsiri iko hivyo. Lakini nendeni mkafanye review michezo ya Simba namna ambavyo Simba wanavyocheza. Nendeni mkafanye review.
Namna makosa ambavyo yanatokea.
Nasema hivi, nendeni mkafanye review. Kuna muda mwingine nafika mahara review inakwenda kufanyika kwenye video support. Huwezi ukaona ile picha ambayo tunazoea kuziona kama kawaida. Mnaona mashabiki, mnamuona mwamuzi anakwenda kutoa nini? Kutoa maamuzi. Na ndio maana kwa sababu kuna pati mbili kwenye Simba. Kuna pati ya mashabiki, kuna pati ya management ya Simba. Kiongozi wa Simba ameshatoka hadharani, ninyi waandishi wa habari ndiye mliomoji, akasema ataandika barua. Kwa nini tumekuwa na haraka tusiwe na uvumilivu kuona namna ambavyo wanachokwenda kukiandika?
Kwa nini? Kwa nini?
Nasema hivi, tuwe na uvumilivu, tuwe na subira. Sisi tunaamini na tunakubali kwamba kilichotokea si jambo jema kwa wachezaji wetu, kuona timu kama kubwa Simba kila mechi tunapoteza nini? Mchezaji. Na ndio maana nikasema hili hatuhitaji, hatupaswi kulizungumza mimi kama Kisugu, kwa sababu msemaji ameshalizungumza. Sisi tuko nyuma ya msemaji. Alichozungumza msemaji, mimi naamini ametuwakilisha wana Simba wote kwenda kukizungumza kwa wachezaji wa Simba. Lakini kwa sababu nyinyi waandishi wa habari kuna kitu mnakitafuta kabla sisi hamjatuhoji, rejeeni kwenye mechi za Simba mkafanye review. Neli TV moja online bora kwa sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uliangalia jana mechi ya Singida na mechi ya Pamba?
Nimeitazama.
Nini kilitokea kwenye dakika za mwisho kwenye goli la Singida la Pamba?
Ni kwa msaada wa AVS.
Uliona? Uliona?
Baada ya marudio.
Kabla ya marudio uliona?
Niliona tukio.
Tukio lipi ambalo wewe kama mtangazaji unaweza ukalizungumza, umeliona likakusisimua wakati mpira unakwenda mwishoni?
Lililosababisha Si baada ya mchezaji wa Pamba kufanyiwa faulo kwenye eneo la box.
Mwamuzi alikwenda kwenye video support?
Ndio.
Ukuangalia.
Ilienda lakini haikurejeshwa, na wadau wengi wamejiuliza kwa nini pengine haikurudiwa zile video.
Sasa ndio swali wewe jiulize, kwa nini huku zinarejewa huku hazirejewi? Tunamwachia mwenyekiti wa bodi, amesema ataandika barua hilo, lakini chukua nafasi hii tuwapongeze sana walioleta video support. Nia na mazumuni kuona namna ambavyo malalamiko yanakwenda kupungua kwenye mpira wetu.
Kwa professional alionayo Jabari, ilikuwa ni sahihi kufanya eh?
binadamu yule Yule binadamu yule ni binadamu. Mwanadamu wote kuna muda subira inakushinda. Wakati yeye ameshafanya kosa, wakati ameshafanya kosa, yuko mchezaji wa Pamba alikwenda kumpoza mgongoni, anampiga kabla kadi haijatoka, alikwenda kumgonga mgongoni kama kumpa fea. Nini kilitokea?
Alimbamba kiwiko.
Yeye alihukumiwa.
Jabari ndo alifanya hivyo.
Jabari wakati kafanya lile tendo, wachezaji wa Pamba wakati wanamzunguka, kuna tukio lilitokea, uliliona?
Labda nikaangalia.
Tumwachie mwenyekiti wa bodi atakwenda kuandika barua. Mimi nafikiri
Umekitazama kikosi cha jana, namna ambavyo mwalimu alianza na force number 9, pengine ndio mbinu ambazo zinamlipa zaidi kuliko kuanzana na mshambuliaji Ibrahim Doumbia.
Kwanza unapokwenda kumtaja mwalimu Steven Barker, lazima uamini ndio mwalimu pekee ambaye hivi sasa toka aje katika nchi hajapoteza mechi kwenye ligi ya NBC.
Alipoteza dhidi ya Young Africans ingawa
ligi ya NBC. Mwandishi, kuwa makini, nisikilize ninachozungumza, usitake kulazimisha kile ambacho unachokitaka. Leo ukimzungumzia Steven Barker ndo mwalimu ambaye ameweka rekodi zaidi ya mechi 25, 26, 27 kwenye ligi ya NBC hajapoteza. Maana yake nini? Maana yake mbinu zake zinamlipa kwenye football. Maana yake ana mbinu sahihi kwenye mpira wetu. Leo nilikuwa nawasiliana na dada yangu Mama Doris, mama wa DMI. Akaniambia, kaka, hivi kwa nini Simba tukicheza watu 9 ndio tunacheza watu vizuri zaidi kuliko ni 11? Akaniambia ukipata nafasi kumuona mwalimu Steven Barker mwambie aanze na wachezaji 19. Tuna uwezo, si timu kubwa, Yes, hatukifurahi iko, lakini tuna enjoy kuona namna ambavyo timu hata ikiwa mapungufu wachezaji wanafanyaje.
mna timu bora. Ni kama uwepo wa Doumbia sasa kama hauleti impact yoyote kwenye kikosi.
Mtazamo wako
wewe binafsi kwa namna ambavyo ulitazama,
mimi naamini kwanza Ibrahim Doumbia uwepo wake kwenye klabu ya Simba, management wa Simba waliona ubora wake. Taifa hili au bara hili la Afrika lina watu wa mamilioni ya watu, ina maelfu ya wachezaji, lakini management ya Simba kuamua kumpelekea document Doumbia na kwenda kusaini naye mkataba, mimi naamini kwa management waliona wana kitu ya kusaini. Na ndio maana leo mwalimu Steven Barker anamtumia toka ligi NBC ianze, aidha kama kuanza basi hata nani kumuingiza kipindi cha pili. Maana yake mwalimu anaona kabisa huyu mchezaji ana kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kumpa support, mimi naamini kwamba atafanya vizuri.
KISUGU, hapo jana tulizungumza mimi na wewe na ukaninong'oneza kwamba kuna jambo unafuatilia kuhusiana na Israel Patrick Mwenda wa klabu ya Young Africans na uliniambia kwamba leo utaniambia kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.